Amen. Nashukuru Baba amenitambulisha kwa nafasi zangu, lakini kwa majina nijitambulishe. Haleluya. Naitwa Mchungaji Elia William Mashaka, ingawa sina mashaka yoyote. Haleluya. Nina mke mmoja na watoto wanne na mjukuu mmoja. Tuko pale Dodoma kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini chukua nafasi kukushukuru wewe mshirika wa kanisa hili kwa uwepo wako. Mungu akubariki sana. Kipekee ni washukuru wazee wa kanisa na mashemasi pia. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote nipende kushukuru Mama Dr. Ruta. Mama, Mungu akubariki sana. Amen. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Dr. Ruta. Mungu akubariki sana. Niseme kitu kimoja kwamba huwezi kuitaja AGGCI bila kumtaja mtumishi wa Mungu Ruta. Ni katika viongozi 10 wenye sauti katika dhehebu letu la AGGCI. Wakati mwingine kwenye vikao wanapokuja, maana vikao vyote vinafanyikia pale kanisani mwangu. Kwa hiyo mnaangalia vichwa vinavyokuja, kinatokea hichi, mkikiona cha Ruta, Dr. Ruta, mnasema kikao kimekamilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazee wa dhehebu hili, sisi bado ni wadogo kwao, ni watumishi wakubwa. Amen. Tunapata hekima kutoka kwao. Na nasema ni rafiki yangu kwa sababu gani? Dokta hawezi kuja Dodoma bila kunipigia simu. Niambia Mashaka, nakuja. Kwa hiyo ni wazee ambao wanaheshimika. Hata baba yetu Mwaisabila anamheshimu na kumtambua. Leo asubuhi ya leo, wakati namuaga baba Bishop Asimwise Mwakitabu kwamba niko mahali hapa, mzee Mwaisabila, nikamwambia naenda kwa Dr. Ruta, askofu wa kanda, akasema kasalimu salimu na washirika wote. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na Dr. Ruta. Ni mtu muhimu sana kwenye dhehebu letu. Ni mtu mwenye msimamo ya imani iliyo sahihi. Na kama ana misimamo iliyo sahihi, najua hata washirika wake mna msimamo ulio sahihi. Haleluya. Lakini vile vile tumeambatana, tuko hapa kwenye ziara ya kimkakati wa kanda zetu 7. Tulianzia kanda ya mashariki na kusini, mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Lindi, Mtwara na Zanzibar na Tanga. Tulikuwa pale Morogoro, tukatoka pale tukaenda mkoa wa Mbeya, kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, na pale Mbeya kwa mzee Mwaisabila. Tukatoka pale tukaenda kanda ya nyanda za juu mashariki pale Iringa, tulikuwepo pale Makambako. Tukatoka pale tukaenda kanda ya magharibi ya mikoa ya Tabora na Kigoma. Tukatoka pale tukaja sasa Mwanza kwa ajili ya kanda ya Ziwa Mashariki ambaye kiongozi ni Dr. Ruta. Kwa hiyo tukasema Jumanne tutakuwa tuna kikao pale, tukasema basi leo tutawanyike ili tuwasalimu wapakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo tukitoka hapo tutaelekea kanda ya magharibi, Ziwa Magharibi, mikoa ya Geita na Bukoba huko.
Na tukitoka hapo tutakwenda kanda ya kati na kaskazini huko yenye mikoa ya Moshi, Arusha, Manyara, Dodoma na Singida. Kwa tutakuwepo huko pia. Na tunatembea kama kamati. Kwa upande wa kamati kuu yuko makamu askofu wetu Mzee Saganga Ndaki, lakini kama makamu askofu mkuu akimwakilisha askofu wetu mkuu, tunaye katibu mkuu wetu Bishop Naman Shauri, lakini tunatembea na mweka hazina mkuu wa dhehebu mtumishi wa Mungu Cheres kutoka Iringa. Sambamba nao tunatembea na bodi ya wadhamini ambayo mwenyekiti wetu ni Jacob Chacha, yeye yuko Iringa, lakini kwa neema iliyozidi na mimi nami natembea humo kama katibu wa bodi. Lakini tunaye mweka hazina, tunatembea naye mweka hazina wa bodi yetu ya wadhamini Benson Kitonka, na tuko kwa ni msafara wa wajumbe kama 6. Tunatembea kwenye gari moja. Mungu awabariki kwa maombi yenu, lakini ni ziara kimkakati. Lakini kipekee zaidi, Dr. Mungu akubariki sana kwa habari ya mtumishi wa Mungu Meleki. Meleki, Mungu akubariki sana. Amefanya kazi ya ajabu sana kwa muda mchache kulijenga hili kanisa, kutumia mtandao. Na baadhi ya watu walikuwa wanatumia mitandao vibaya, si katika kujenga bali kuleta taharuki. Lakini Mungu ametupa Meleki kwa ajili ya kuitekeleza. Na tunapokuwepo huko tunasema sema kwa habari ya Meleki kwamba huyu ndio atakuwa mwanahabari mkuu wa kanisa la AGC. Kwa hiyo siku za mbeleni yamkini mtakuwa mnamkosa sana Meleki kwenye ziara za kitaifa. Haleluya. Mama, Mungu abariki sana kwa ajili ya kijana huyu, ni mnyenyekevu na yuko sharp sana. Amen. Mungu abariki sana. Sijajua Bishop. Kwa nimefurahi sana leo kuwa kwa Dr. Ruta. Mnaye baba mzuri. Mpatie jirani yako mkono, mwambie mnaye baba mzuri. Ambona usemi? Yule kule kanuna, mwambie jirani yako mnaye baba mzuri. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba uchukue daftari lako na kalamu na Biblia. Nataka tuzungumze, nataka nizungumze na wewe. Mwambie jirani yako, mchungaji nataka azungumze na wewe. Azungumze na moyo wako. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatafuta mtu, sio watu. Haleluya. Sasa natamani wewe uwe miongoni mwa huyu mtu ambaye Mungu anakutafuta. Amen. Sasa ujumbe wetu unasema hivi, au andika hivi: kutambua na kuheshimu nafasi ya baba wa kiroho. Kutambua na kuheshimu nafasi ya baba wa kiroho. Kwenye mabano, mchungaji wako, spiritual father. Kutambua na kuheshimu. Unaweza ukamtambua lakini usimheshimu. Na kwa nini nataka nizungumze na moyo wako, nizungumze na wewe? Kanisa leo, especially kanisa ya Kipentekoste, Wamepoteza baraka zao, wamepoteza miujiza yao, wamepoteza mafanikio yao kwa sababu ya kutokuwatambua na kuwaheshimu baba zao wa kiroho. Na limekuwa ni tatizo kubwa. Kuna mhubiri mmoja kutoka nje Nigeria akasema kanisa la Tanzania wanampenda Mungu sana, lakini hawawapendi wachungaji wao. Niliona kama kuna ukakasi, lakini baadaye nikarealize. Akatoa mfano akasema, kwanza jamani, hongereni kwa jengo zuri. Yaani Mungu abariki sana. Nimependa sana. Yaani kazi yenu sio bure. Kazi hii inaita. Haleluya. Jiandae kupokea tu baraka. Sasa yule mtumishi akasema washirika au Wapentekoste wa taifa la Tanzania, ukiwaambia watoe mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, wanatoa na zaidi ya kutoa kama ni viti. Lakini ukiwaambia watoe kwa ajili ya mchungaji wao, hapo ndipo pana nini? Pana shida. Haleluya. Wengine watauliza, sadaka tunazotoa zinaenda wapi? Mafungu ya kumi yanaenda wapi? Mchungaji, sadaka hii naomba uweke dirisha. Anampangia na mchungaji nini? Hello. Hello. Anampangia na mchungaji matumizi. Na kitu hicho kimesababisha kanisa lisikue kimaendeleo, lisikue kiroho, usistawi kwa sababu ya kutokufanya. Nashukuru kwa sababu nimeona jinsi mnavyompenda baba yenu, si ndio? Nimefurahia hizi sadaka za kumtegemeza mchungaji, nimeona namna gani mnavyojitoa, lakini mwambie jirani yako bado. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasemaje? Upande huo somo linasemaje? Mwambie jirani yako, wewe unatambua, unaheshimu. Hebu na upande huo peke yake. Wewe nyuma mbona mseme mmenuna? Haya, upande wa katikati. Haya, mwisho upande huu. Mbona besi hamna? Naona sauti ya watu. Tambua na kuheshimu. Ehe. Haya, wazee. Hawa ni mashemasi wazee. Wote hao. Mzee. Wazee wa kanisa, tumesemaje? Kutambua na kuheshimu nafasi ya baba wa kiroho. Mwambie jirani yako, mwambie jirani. Mshike mkono jirani. Nyumba yako iko kwa mchungaji. Gari lako liko kwa mchungaji. Mafanikio ya biashara yako yako kwa mchungaji. Afya yako iko kwa mchungaji. Vyote unavyovihitaji viko ndani ya moyo wa mchungaji. Haleluya. Andiko letu la msingi linatoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Andiko letu la msingi. Naomba nipate mfunguaji shapu na msomaji shapu. Twende polepole. Wote na wewe umefika huku? Fungua Biblia yako na wewe. Kama umefika sema amen. Amen. Endelea.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 14.
14 mpaka 15.
Maandiko yanasema,
Niwapendao,
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
japokuwa mna walimu 10,000 katika nani? Katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
lakini hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu,
Maana mimi ndiye niliyewazaa. Paulo anasema ndiye niliyewazaa katika nani?
Kristo Yesu, kwa njia ya Injili.
Kristo Yesu, kwa njia ya Injili. Malizia pale 16.
Basi nawasihi mnifuate mimi.
Basi nawasihi mnifuate mimi. Paulo analiandikia kanisa la Wakorintho, akizungumza nao jambo la msingi mno. Maana katika kanisa la Korintho walikuwa wanapita wainjilisti wengi, wanapita walimu wengi, wanapita wanafanya huduma, semina mbalimbali zikawa zinapita kwenye ile kanisa la Korintho. Sasa wale wakawa wamechanganyikiwa, wanashindwa kumwelewa baba yao, spiritual father wao ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo Paulo anasema hata kama kuna walimu watapita, hawa watashusha moto, watafanya maajabu. Sawa, hawa ni Wakristo, ni watumishi wa Bwana, lakini hamuna, hawa sio baba zenu. Baba yenu ni mimi, nami ninasema ya kwamba watapita walimu wengi, watapita watumishi wengi, lakini hao ni walimu tu. Baba yenu ni Ruta, Dr. Ruta. Sema amen. Usichanganyikiwe. Haleluya. Wala usivurugikiwe. Nikuulize swali moja na jibu linalo. Unaweza ukawa na wewe ni una baba yako, alafu una baba mkubwa na baba mdogo. Je, baba mkubwa anaweza akakubariki wewe? Yaani akakupa urithi wako akabariki. Baba mdogo anaweza akakubariki wewe? Anayekubariki ni nani? Baba yako. Umeanza kusikia tafsiri? Na baraka hazito. Mimi sina uwezo wa kuwabariki nyie. Mwenye uwezo wa kuwabariki nyie ni Ruta, ambaye ni baba yenu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumza na mtu, nazungumza na nafsi yako. Huku ndiko kuna hazina zote. Mungu ameziweka hizo hazina kwa huyu baba. Haleluya. Kama vile Ruta asipoweza kwenda kutoa baraka kwenye kanisa langu, vivyo hivyo na mimi siwezi hapa, maana yeye ndo anawajua, yeye ndo anawaombea, yeye ndo anafanikisha. Sema amen. Achana na wahubiri wengine wanaambia kupita kanisani kwa watu, utasikia andikeni na waombea. Wao ni waongo. Mimi ni mwinjilisti, nimetembea Tanzania na nje ya Tanzania, nimehubiri Malawi, nimehubiri Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wainjilisti ni waongo, utasikia na waombe, akitoka hapa kesha wasahau. Anakwambia kweli kawasahau, anaenda tena mtaa mwingine, ninawaombea, wengine anaandika na majina, na waongo. Na tabia nyingine za washirika za watumishi wa Mungu wanapita hapa, wakifika na kuanza kuchukua namba za washirika. Mwambie namba yangu mimi haitoki, namba yangu anaijua mtumishi wangu, baba yangu. Unakuja kuchukua namba za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usitoe namba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usitake namba ya huyo mtu. Jibu akili yako. Huyo sio baba yako wa kiroho. Baba yako wa kiroho huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza anasema walimu 10,000 sio kwamba ni wabaya, nielewe, katika Kristo nani? Lakini anaowaimarisha ni nani? Ni baba yako wa kiroho. Twende pointi ya pili. Jifunze namna ya kujiungamanisha na baba yako wa kiroho. Tafuta namna ya kujiungamanisha na baba yako wa kiroho. Sawa, umeshamtambua, sawa, umeshamfahamu, lakini jitafuta namna gani ya kuweza kujiungamanisha na baba yako wa kiroho ili unyonye baraka hizo, uponyaji wako, mafanikio yako, vyote unavyovihitaji viko kwa baba yako. Kwa hiyo tafuta namna gani ya kujiungamanisha na yeye. Tupate andiko kitabu cha Ruthu 1:16-17. Tuone Ruthu alivyojiungamanisha. Leo tunasema Ruthu alikuwa ni miongoni mwa familia ya kina Ruthu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti alikuwa kwenye ukoo wa wale mabinti wawili, lakini alitafuta namna gani ya kujiungamanisha na mtu ambaye alikuwa kama mama yake, baba yake wa kiroho. Naomba msomaji wangu asome. Tafuta namna gani ya kujiungamanisha. Biblia inasema ya kwamba tangia kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni. Naomba msomaji wangu awe sharp, hata kama unatumia simu, si ndio? Tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unatoka na wenye nguvu. Tusomee
Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16 na 17 anasema, naye Ruthu akasema,
na 17. Naye Ruthu akasema,
usinisihi nikuache,
usinisihi nikuache,
nirejee nisikufuate wewe,
nirejee nisikufuate wewe.
maana wewe uendako nitakwenda,
Anasema wewe uendako nitakwenda,
na wewe ukaapo nitakaa.
na wewe ukaapo nitakaa,
Watu wako watakuwa watu wangu,
watu wako watakuwa watu wangu.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Inatosha. Na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Dr. Ruta awe ndio Mungu wako. Haleluya. Sikiliza nikwambie, iko neema ya ajabu ambayo iko ndani ya watumishi wa Mungu. Ukijua huyu ni baba, kuna neema. Lazima tafute kujiunganisha. Sisi leo baba yetu ni huyu mmoja, maana nyinyi baba yenu ni huyu. Sisi wachungaji wa GGCI baba yetu ni Mwaisabila, si ndio? Na ni baba kweli kweli. Haleluya. Na mwaka kesho Mungu amesema kwamba atakuja Mwanza. Haleluya. Sisi baba yetu ni yule. Sasa kama kuna watoto, kuna wengine walishindwa kujua kujiunganisha na nani? Na mzee Mwaisabila, si ndio? Ehe, hayo tuyaache, sio ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Ruthu alijua namna neema iliyokuwa kwa mkwe wake. Alimwona Mungu wa mkwe wake jinsi anavyofanya mambo ya ajabu. Pamoja walifiwa na waume zao, lakini akiangalia maisha yake alitamani neema iliyo juu ya mkwe wake. Akasema, hapana, watoto watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wetu. Unamtaka Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unamtaka Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, utampata kwa mtumishi wa Mungu Dr. Ruta. Huyo akiachilia biashara yako ya Mungu ataonekana, kwenye ndoa yako Mungu ataonekana, kwa watoto wako Mungu ataonekana, maana anaachilia uwezo. Haleluya. Twende andiko lingine, Samueli wa kwanza 18:1-4. Kujiungamanisha. Nimesema jitahidi kujifanyaje? Kujiungamanisha na baba yako wa kiroho. Wewe kama wewe, sio mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mwenyewe. Haleluya. Hebu soma hapo.
Samueli wa kwanza ile sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani Na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Asante. Baada ya Sauli, kumbuka, tutarudia huko mbele. Kumbuka kwamba Yonathani alikuwa ni mtoto wa nani? Wa mfalme Sauli. Alikuwa na vitu vyote. Na Daudi alikuwa ni mtoto, baba yake ni wa kawaida, tena alikuwa ni mtu wa mfugaji. Ukiangalia kiharaka haraka, mambo makubwa yaliyo neema iliyokuwa kwa Sauli na familia ya Yonathani ilikuwa ni familia yenye utajiri, familia yenye mali, familia yenye ulinzi, familia ambayo watu wanaijua. Lakini Yonathani alitambua neema iliyokuwepo kwa Daudi. Alipoitambua neema ya kwa Daudi, akasema roho yangu itaambatana na Daudi, maana kuna kitu kitatokezea kwa Daudi. Sema amen. Nataka nikwambie, usipojua hili mwanangu, utateseka. Omba, funga, fanya navyo vyote, yule baba. Mungu ana vigezo na masharti. Wewe funga hata miaka, kwani wanaofunga wangapi? Wanaoomba wangapi? Haleluya. Lakini kila akiomba hakuna anachokipata. Kwa sababu gani? Baraka zako, baraka yako ipo pale, lazima utambue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yonathani pamoja na kwamba ni mtoto wa mfalme, alipoiona neema iliyokuwa ndani ya Daudi, Daudi akasema lazima nikajiungamanisha na huyu nani? Daudi, japokuwa ni mtoto mdogo, japokuwa hatoki kwenye ukoo unaofahamika, japokuwa hajulikani sana, lakini neema aliyokuwa nayo ni ajabu sana. Yonathani akajua ya kwamba nikijiungamanisha na Daudi, watoto wangu watafanikiwa, maisha yangu yatasonga mbele, maana hapa ndipo pana neema ya kimungu. Wangapi wananielewa? Halo? Hello? Mshike jirani yako mwambie unamuelewa mtumishi wa Mungu. Mwambie umasikini unautaka mwenyewe. Madeni unataka mwenyewe. Kutembea kwa mguu unakutaka mwenyewe. Mwambie utajibu. Haleluya. Haleluya. Tende pointi nyingine. Pointi ya pili. Tafuta kitu gani baba yako wa kiroho anakipenda. Nafahamu kitu gani baba yako wa kiroho hakipendi. Tafuta ni kitu gani ambacho anakipenda baba yako wa kiroho, alafu kifanye. Alafu jihadhari kile kitu ambacho baba yako wa kiroho hakipendi usikifanye. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 11, 17, 18. Hebu nisome.
Nyakati wa Kwanza ile sura ya 11 mstari wa 17 anasema, naye Daudi akatamani
Sikiliza, pointi yangu iko, tafuta kitu gani baba yako akiwa anafanyaje au mchungaji wako anakipenda na kitu gani ambacho afanyaje. Yaani ili sasa hivi namna gani ya kuingia kwenye kujiungamanisha na nani? Na baba yako. Ehe, tusome.
akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu.
Akasema, anasema ni watu mtu
Mtu
laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehem. Anatamani mtu. Wakati mwingine mtumishi wa Mungu Dokta anatamani mshirika ambaye atakuwa na ufahamu Mchungaji wangu, uniambie kwa habari ya dokta. Anavaa namba ngapi ya kiatu? Au mama mchungaji? Ni mmoja tu, hebu mshangilie Bwana Yesu kwa Mungu. Au mnaweza kutuma kiatu ndio maana ukajua. Namba ya shati ya mchungaji au namba ya viatu vya mama mchungaji, maana hao wote ni watumishi. Ndio maana saa nyingine unaweza ukaenda mjini ukatafuta kiatu kizuri umtake mnunulie mchungaji, lakini unaogopa kwa sababu hujui nini? Utamnunulia ni kiatu oversize au shati likubwa, utafikiri Kalimanzira. Akihubiri utafikiri malaika wa mbinguni. Hakuna upendo usio na nini? Na gharama. Tafuta. Hebu endelea.
Anasema kilicho karibu na lango.
Ehe.
Basi hao watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Walakini Daudi hakukubali kuyanywa, akamimina mbele za Bwana.
Ndio. 19.
Akasema, Mungu wangu apishe mbali, nisifanye hivi. Je, ninywe damu ya watu hao waliohatarisha nafsi zao?
Bwana Yesu asifiwe. Hawa alikuwa anasema kama hivi ninavyosema, si ndio? Yaani Luther awe Dr. Luther awe anasema ni nani ningempata nani wa kunitengenezea lile gari langu pale. Ndio anaposema kimoyomoyo. Mimi nimefika pale nyumbani, nani angenitengenezea ile gari hapa, walau na mimi nikaa nafanyaje? Hata Dodoma nafanyaje? Ndugu, ukienda Dodoma hawa wanaombaga lifti, hawa wanapambana kwenye Satco. Bishop Mashaka, niwekee ndani ya Satco. Jamani, huyu akupambana na magari ya Satco. Nilipokuja kuliona kanisa lake nikashangaa. Kwanza hongera sana, lakini huyu baba anatamani. Sizungumzi tununue gari jipya kwa sasa hivi na mambo mengi tunanunua, lakini hata hilo gari liwe na litembee, bwana zuri. Kweli sio kweli? Hivi baba yenu anatembea kwa miguu daladala. Sisi tunataja huko Makibete. Makibete sijui Machinjioni. Makibete mimi nilikataa. Aliniambia baba yangu panda nini? Panda daladala naishia pale. Sasa mimi sipandi daladala. Bwana Yesu asifiwe. Jasho zima na suti mwanangu, alafu na jasho nalipiga. Alafu ni katibu wa koti. Huko vipi? Yaani suruali nafikiri nafagia barabara za manispaa. Wapi? Askofu yule. Mimi nikaita gari, nikachomoka hapa nikaweka hapa. Ngoma imeisha hiyo mwanangu. Na nikitoka hapa naita, na nikifika Dodoma na mimi na kimeo changu na mimi na gari langu kimeo anakijua. Kimechoka lakini nacho. Amina. Nani anajua hitaji? Daudi akafikiri katika kundi hili la watu niliokuwa nao, nani anaweza anafikiria? Hajasema, hajatangaza, hajaweka kamati, lakini kuna mtu anajua, anafahamu. Natamani wewe ndio ujue na ufahamu hitaji la mchungaji wako. Ukinuna nakupa makavu live. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kwenye baraka yako, huko ndiko kwenye magari yako, huko ndiko kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tambua hitaji la mchungaji wako, peleleza hitaji la mchungaji wako, wala usiite kamati. Bwana Yesu asifiwe. Usiite nini? Kamati. Nikupe ushauri wa kutambua. Kuna kijana mmoja pale kanisani kwangu alitambua, alikuja chuoni, chuo cha maendeleo ya mifugo, baadaye wazazi akashinda kumsomesha, akawa na hata hela ya kufanyaje, ya kusoma, akaacha. Akaniambia mchungaji, yani ndio hivyo. Nikamwambia mwanangu usiogope. Akaanzisha mtaji wa mkaa, lakini Afisa usalama katika nchi ya Tanzania, lakini ana nyumba hizi tatu ndani ya miaka kama 17, ana nyumba tatu za mkopo zina mageti Dodoma. Ana gari kanunua juzi. Washirika wengine wanamnunia, nikasema mwanangu atakununia sana na kuongeza gari nyingine. Sikia nikwambie, ninapopiga magoti saa 6 usiku, saa 8, ninamwona Nasari yuko mbele yangu, naanza kumwombea Mungu, mwangalie Nasari, wewe utakuwa wa mwisho. Utakuwa wa mwisho. Kwa sababu gani? Hujui kujiungamanisha. Hello? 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 Yeah. Vikoba na wewe, wewe na vikoba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unahamisha tu kikoba namba 5, unahamisha kimeo huku, unapeleka kule, unapeleka kule. Yaani vimeo. Kila ukivunja wewe hisa zote ulishamaliza. Haleluya. Sababu hujajua. Muda wangu nakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pointi hizi za namba 3, lakini nifanye nini nijiunganishe na baba yangu wa kiroho? Nifanye nini ili kuna kitu cha kufanya ili nipate kujiungamanisha na baba yangu wa kiroho au mchungaji wangu? Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu vya kufanya. Wangapi wana watoto zaidi ya 5 au 4? Asante, asante. Hivi mama, wewe mama uliovaa kilemba, hivi unaonaje yule mtoto wako anakuja na kununulia gauni, mama hela vocha hiyo na nini? Hivi utaonaje? Moyo wako si utaambatana naye? Unafurahi na kumpenda, si ndio? Kila saa utakuwa unamuitaita. Wewe Masanja njoo. Wewe nani njoo? Kwa sababu gani? Mkono mkubwa ulambi. Anajua namna gani ya kufanyaje? Kuna namna anachokifanya. Kwa ziko namna tatu za kujiungamanisha na baba yako wa kiroho. Namna ya kwanza, muombee. Kila unaposimama, kila unapopiga magoti, jina la kwanza liwe ni nani? Ni baba yako wa kiroho. Mungu mwangalie dokta, Mungu mlinde na maadui, Mungu kapate kuminamisha, Mungu kapate kumfanikisha, Mungu muinue Bwana, mpe mbingu zilizo wazi, wala hapana anaweza kufungua. Mungu kamtumishi mtumishi wako kila anaposimama. Ukifanya hivyo, kuna roho itaanza kuingia kwako automatically. Umenielewa? Yaani kadri unapomtajataja utaona ile roho, kuna muunganiko katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Utaanza kunyonya zile anointing zilizokuwa ndani ya Ruta. Lakini tatizo letu ni moja, washirika wetu. Yaani hawawaombei wachungaji, ni 10 kwa 1. Nikuulize swali la kuzushi tena. Wangapi wiki hii kwa uaminifu walifunga masaa 12 kwa ajili ya mchungaji dokta? Au nimenena kwa lugha? Maana ukinena kwa lugha rika na basi julikana. Nasema wangapi wiki hii wakasema leo namuombea nani? Dr. Ruta na nyumba yake na familia yake. Wangapi? Mungu nipe. Mungu angalia. Angalia Mungu. Kanitoa kwenye vikoba. Ukanitoa kwenye nini? Mungu nipe nyumba. Mpaka huyo atamke wewe uwe na nyumba. Nakwambia kitu cha kweli. Mimi mwenyewe nilikaa chini ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na nilijifunza hii kitu mwaka 98. Kipindi hiyo mchungaji wangu alikuwa marehemu Kumunde, Dar es Salaam Kinondoni. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua namna gani ya kucheza na yule baba Kumunde. Ulikuwa unitoe kwa baba yangu Kumunde. Nikisafiri nikishafika nyumbani, mechi ya kwanza Mbezi, nilikuwa nakaa Kinondoni. Mbezi shamba kwa Kumunde. Lazima nitafute vitu vizuri. Lazima nimuombee. Siku moja nilikuwa nafanya biashara sana Mwanza. Kuna Supermarket moja ilikuwa inaitwa U-Turn, kuna nyingine ilikuwa inaitwa Sabrina Supermarket, Supermarket. Nimefanya sana, lakini usiku ninapolala lazima nimtaje Kumunde. Mungu muangalie, angalia huduma yake. Ile roho ikaanza kufanyaje? Kuingia. Lile kanisa lilokuwa naabudu lilikuwa ni kanisa kama lina watu 300 kama 50. Kuna wainjilisti kibao. Tena yale magwiji mengine mainjilisti ya taifa, mengine ya kanda, mengine tuko EAGT. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo kijana naonekana kapanzi. Lakini nashangaa siku hiyo Kung'unde ananiita ananiambia, mwanangu Meshack, Jumapili ijayo tuhudumie. Mimi nikasema utatuhudumia. Namuuliza kaka yangu ambaye ni Manchester yuko Malawi, ni mtumishi, ana miaka 10 kwenye kanisa, hajawahi kupewa madhabahu hata siku hii moja. Na kuna mainjilisti kama 30 hajawahi, yaani hajawahi kupewa akaniambia umepewa madhabahu ya mbinguni, umefanya nini wewe? Nilijua siri ya kujiungamanisha na madhabahu ya baba yangu, na muombe kwa kumwombea Mungu anasema naye. Haleluya, haleluya. Muombe, funga na kuomba. Hebu tupate andiko. Efeso 6:18, 19. Haleluya.
Efeso sura ya 6 mstari wa 18. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika, ndio,
katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo
mkikesha kwa jambo hilo,
na kudumu katika kuombea watakatifu wote
na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
wote.
Mwisho na malizia.
Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Anasema na pia